Itakuwa ni ya kibabe tena Josh Sports ambao tunazoea kwa jina la Disco wakiwa na uzi wao wa majivu, lakini pia watakuwa wanamenyana na timu ya The Blue ambao ni timu ya Baraka Mosa, mchezo ambao ulisimama kwa baadhi ya mabarua kutoka kwenye upande labda wa timu ambazo walikuwa wanajaribu kushindana, ambao wameangushwa na sheria na timu ya Baraka Mosa baada ya kuanzisha na pia wao watakuwa na mchezo wao utakuwa mchezo wa kuanzia kati ya Alarm na timu ya Alarm.
Mchezaji ambaye aliingia kipindi cha pili, mwalimu labda alimuingiza ni kwa ajili ya mikwaju ya penalty ambayo tunakuja kushuhudia hapa mbele ya hapa. Kweli hapa ni kuletea matokeo live kutoka kwenye uwanja wa timu ya tatu, uwanja wa timu ya tatu, uwanja almaarufu kama Park.
Nambari 13
Piga
Anasema mimi nifikiri soma namba tu mgongoni. Anafungua vizuri sana kaunti ya magoli.
Kila anakwambia
1-0 kwa faida ya timu ya Just Sports.
Lakini imekurupuka.
Wakati bado wanayo penalty mkononi timu ya Baraka Mosa.
Golini amekwenda Mwamba, uzi namba 10, na huku timu ya Baraka Mosa golini nahodha Asende. Baada ya nahodha mkuu kutoka nje, nahodha Asende anaingia uwanjani kwenda kuwakilisha timu yake na kupiga mkwaju wa penalti wa kwanza kwa timu ya Baraka Mosa. Tuangalie itakuwa na matunda gani, itazaa matunda mazuri au itakuwa na matunda mabaya ambao mashabiki wanakuwa hawataraji.
Chapa kazi.
Mwamuzi anamuuliza golikipa mstari nyuma, nahodha Asende. Bali imezama nje, kabumbu imekwenda nje, ameshindwa penalti ya kwanza mchezaji huyo Mwasende kutoka timu ya Baraka Boys. Ni penalti ya kwanza wanashindwa.
Baraka
Anakwenda Almas
Ya
wa timu ya Sport, jezi Nambari 11, baada ya waamuzi kuvamia mwalimu wao aliingiza
kama ametoka Ulaya. Upande wa timu ya Jambo Jesta, lakini
mchezaji wa tatu
Ronaldo
Go, go.
Hakuna timu yake.
Yule asingefunga yule.
Mchezaji wa pili upande wa timu ya Baraka Mosa, baada ya mchezaji
Watu
Sawa.
Akifungwa
Nzuri sana
sasa mpokee wenzake.
Kwenda kupiga mkwaju Felix. Goli zuri sana.
Ah, nini?
Sema why always. Mkwaju mzuri wa penalti. Amekwamisha.
Ulimwengu mzima uko hapa.
Alifikiri kuwa atapiga mguu wa kulia, lakini amekuja kuumisha akapiga mguu wa kushoto wa golikipa. Huyu ni Felix Mwamba, anarejesha furaha kwenye timu yake ya Baraka Boys. Felix, uzi nambari 3.
Baada ya
Hapo mwalimu akaamua kumchukua mchezaji uzi nambari kama Ramadhani.
Cheza
Vizuri dakika 90 za mchezo.
Nafasi
Kuja uwanjani
Relax.
Anampa yani kuruka pia kule kwa juu hivi.
Mpaka alimuonyesha tu.
Kasongo amemsoma Almasi ya Amini baada ya kupiga mkwaju wa penalty, lakini golikipa nambari 1 huyu Kongole ifuata vizuri na kupangua na kuwa
Baadaye yanaenda sasa makini Sasa wapo 0-0. Kocha! Kocha! Bado kule wakataze wale.
Waache tu.
Leonard kupiga golikipa Sport kwamba Steve Kongole na anakwenda kupiga kabumbu ya Leonard rudi kule. Leonard jezi namba 20, mchezaji ambaye alicheza vizuri dakika 90. Mwalimu anamwagiza kwenda kupiga mkwaju wa penalty.
Na huyu atakuwa anadai ya tusubiri tuone.
Wakati
Kupiga vizuri.
Kadhaa Leonard
Ni fundi huyu anasema
anamwambia
I'm using the brain. I'm using the brain bro. Natumia akili.
Ambaye limeshughulika na
Fundi huyu sana.
Lazima
Fundi amepokelewa vizuri na furahisha Mateso, lakini pia Chatolo anamwambia come on bro. Hii ni ya wapi hii sasa?
Nabwo
Wanadaiwa sasa Yes Sport. Na anaenda kupiga penalti
Ramadhani, mchezaji ambaye
zote
vizuri
Tena upande wao
Ni shuti ambayo hauwezi ukacheza mtoto, ni shuti ambayo unaweza ukapeleka benki na kupatia hela ya mkopo.
Hivi vitu vya mapena pasi vyele.
Moto ameisukuma
Bo vya mapena navyo nahura babikina gute? Babwira ko bino vya pena navyo
Tumia vya juu tu.
Zinazitano Unga ni jema
Juu juu. Ambaye anacheza
lakini
kiungo fundi huyu wa kabumbu.
Tanganije.
Ya mpira na usogeza
Baba bafise zibiri barya imwe.
Dieudonné Maichapo. Ana mambo mengi Maichapo.
Sadika.